The key to natural running water.
Najipanga.
Asante. Maana amri za Mungu zinapatikana tu ndani ya Biblia na wala si vitabu vya pembeni. Tuliona jana tukasoma kitabu kinaitwa Katekisimu, kikatuonyesha kwamba kuna amri, lakini amri zilizoko ndani ya Katekisimu ni amri ambazo ziko tofauti kabisa na amri zilizoko kwenye Biblia. Na Yesu anasema watu wazifuate amri zilizoko ndani ya Biblia, maana zilizoko nje ya Biblia ni amri ambazo zimebadilishwa. Watu wamezibadilisha sheria za Mungu, wanaenenda kwenye sheria ambazo zimewekwa na wanadamu katika utawala huu wa Kirumi. Kwa hivyo tukahubiri jana habari ya sheria na shetani vile ambavyo anapoteza watu. Leo tutaangalia unabii, manabii wa uongo tutaweza kuangalia leo, lakini tutakuwa na mafundisho kadha wa kadha, na siku tutakapomaliza tutaondoka katika mji huu. Kwa hivyo wewe mtu ambaye yupo katika mji huu, tunakuomba tu uwe makini kusikiliza, ili kusudi upate kile ambacho tumekileta. Tusije ya kwamba tumeondoka halafu ukabaki kama ulivyo, na siku unapokuja ukakosa namna ya kujitetea au ukakosa namna ya kujiokoa nafsi yako. Maana wakati ambapo unatakiwa ujiokoe nafsi yako ni sasa na si wakati mwingine. Utakuja wakati ambapo hutaweza kuiokoa nafsi yako. Kwa hivyo leo tutakuwa na mafundisho kadha wa kadha. Msomaji, basi kwa sababu tunahitajika tufungue mahubiri yetu, lazima tuyafungue mahubiri ndipo tuendelee, kama vile ambavyo uingie ndani ufungue mlango uingie ndani, na sisi lazima tunapoingia ndani ya mahubiri lazima tuwe na ufunguo wa kufungua.
Ndio.
Msomaji, umeenda katika Timotheo wa kwanza 2 mstari wake na wa kwanza.
Ndio. Inasema, basi kabla mambo yote, nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Anasemaje? Ehe, kabla ya mambo yote nataka dua na sala ndiyo Kwa hivyo Mungu anataka kabla ya mambo yote, kabla hatujaendelea na mahubiri, Mungu anataka kwanza sala, tufanye sala na maombezi ili kusudi mahubiri tunayohubiri yapate kufunguka. Kwa hivyo popote ulipo, ninakukaribisha popote ulipo, iwe kwa nafsi yako, kwa roho yako utakavyoungama, lakini tuwe pamoja katika kufungua. Basi popote ulipo tuombe ili tufungue mahubiri yetu. Haya, Mtakatifu Mungu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako njema. Umetulinda tokea jana tulipokuwa mahali hapa, tumeondoka salama na tumerudi tena salama, ili mradi tu ujumbe wako upate kufikia kwa watu wako. Basi fungua akili za watu wako, ili kile ambacho umetutuma tukilete katika mji huu wakakipokee na kukifurahia, lakini pia watu wako wakapata kuvuta na kukurejea, wakatambua ukweli ni upi, ili kusudi wakufuate watoke katika vifungo vya shetani. Tunakuomba ulinzi wako utawale mahali hapa, tunapoanza uwe pamoja nasi na tunapomaliza uwe pamoja nasi. Tumeomba kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Haya, sasa mahubiri yetu yamepata kufunguka. Ninawakaribisha wote wote ambao mpo katika maeneo haya na mahali ambapo sauti hii inasikika, maana huenda chombo chetu hichi ni kidogo, sauti haifiki mbali, lakini pale mahali ambapo inapofika tunakukaribisha kwa dhati kabisa, kwa maana ujumbe huu ni kwa ajili ya watu wote, au na tabaka, sio kwa sababu ya imani fulani au imani fulani. Ikiwa wewe ni mwanadamu upo katika uso wa dunia na Mungu amekuumba, basi ujumbe huu ni kwa watu wote. Jana tulisema ya kwamba Mungu ameitengeneza safina ya wakati huu, na safina ya wakati huu inapatikana katika kitabu cha Ufunuo. Msomaji, niende katika kitabu cha Ufunuo 14 anzia mstari wa 6 hadi wa 10.
Ndio.
Maana wakati wa mwanzo kulikuwa kuna safina ya Nuhu, na safina ile ilijengwa mfumo wa dari tatu, na Nuhu akawahubiria watu waingie ndani ya safina, lakini walimuona Nuhu kama anacheza, Wakamwona Nuhu kama amekosa kazi ya kufanya. Kwa hivyo hawakufuata kile ambacho Nuhu aliwapelekea. Ilipofika ghadhabu ya Mungu, Mungu akafunga mlango wa safina. Na hata sasa kuna ujumbe wa malaika watatu, kama ilivyokuwa safina ya dari tatu, na sasa kuna ujumbe wa malaika watatu, ambapo ujumbe huu usipokuwa ndani, kuna wakati mlango utafungwa, na huu mlango utakapofungwa ukiwa nje hautaweza tena kuingia ndani, maana atakayefunga ni Mungu mwenyewe. Maana kuna wakati mlango wa rehema utafungwa, hautakaa wazi wakati wote. Kwa hivyo usiposikia na kutubu na kumrejea Mwenyezi Mungu, basi ujue kuna wakati ambapo utatamani ya kwamba umrudie Mungu, utamtafuta kwa bidii na usiweze kumwona, utamtafuta na usiweze kumwona. Kwa hivyo sasa, wewe ambaye unasikia sauti hii, wewe ambaye upo katika mji huu, basi tunakukaribisha ili uweze kusikia. Soma andiko msomaji.
Ufunuo 14:6 inasema, kisha nikaona malaika mwingine
Anasemaje? Kisha nikaona malaika mwingine
akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, wahubiri hao wakawa juu ya nchi
katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
Akasemaje? Mcheni Mungu na kumtukuza,
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
kwa maana saa ya hukumu yake imefanya nini?
Imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari.
na bahari na chemichemi za maji.
Huyo ni malaika wa kwanza ambaye anawaambia watu wamsujudie Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyeumba bahari, akaumba na chemichemi za maji. Huyo ni malaika wa kwanza. Malaika wa pili anasemaje?
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
Malaika wa pili akafuata akasemaje? Umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa.
mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote
Ndio maana ulioonyesha mataifa yote
mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Huyo ni malaika wa pili, anasema Babeli imeanguka. Na anaposema Babeli imeanguka, ina watu ndani yake, na hao watu wanahitajika watoke ndani ya Babeli, ili kusudi Babeli inapoanguka wasije wakaanguka pamoja nayo, watoke nje. Ikianguka ianguke yenyewe, lakini inapoanguka ikakukuta ndani, basi ujue wakati atakaporudi Kristo, wewe utakwenda motoni, wala hutapata uzima wa milele. Kwa hiyo huyo ni malaika wa pili. Watoto wanasemaje?
Anasema, na mwingine malaika watatu
Mwingine malaika wa tatu
akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama
akafuata akisemaje? Mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake
na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, ndiyo
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu
atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu.
iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
Hao ndio malaika watatu. Unaposikia malaika usifikiri kuna malaika anatoka mbinguni akipaa hewani akiwa anahubiria watu. Malaika ni mjumbe. Unapotuona sisi ni wajumbe ambao tunaleta injili hii. Kwa hiyo usije ukategemea wasubiri malaika atoke mbinguni aje kukuhubiria. Sisi ni wajumbe. Kwa hiyo mjumbe anafananishwa na malaika anayeruka kati ya mbingu, katika mbingu. Malaika wa kwanza anasema watu wamsujudie Mungu aliyeumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Malaika mwingine wa pili anasema Babeli imeanguka. Kwa hivyo watu wanahitajika watoke Babeli ili wasije wakaangukiwa na Babeli au Babeli ikaanguka wakiwa ndani. Na mwingine malaika wa tatu anasema mtu awaye yote atakayemsujudia mnyama na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake, naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Unajua kitu kisipotengenezwa na kisipochanganywa na maji kinakuwa ni kikali. Kwa hiyo hasira ya Mungu inakuwa ni kali. Huu ni ujumbe ambao watu wanahitajika wawepo ndani. Umsujudie Mungu aliyeumba, utoke Babeli na usije ukapokea chapa au kuinamia sanamu au kuinamia mnyama huyo, hivyo utoke huko.
Na ndio maana unaona sisi tumebeba maspika kwa ajili ya kuja kuhubiri injili hii. Injili hii tunayohubiri hautaisikia kwa wale ambao umewazoea au katika makanisa ambayo umezoea kwenda. Sisi tunahubiri injili ya siku za mwisho ambayo ipo katika kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli. Kitabu cha Ufunuo kimebeba safina ya sasa. Zamani zile kulikuwa kuna safina ya Nuhu, sasa hivi kuna safina ya ujumbe, ndani yake kuna malaika watatu. Wao wanasema mtoke Babeli, wanasema msujudie Mungu, wanasema msipokee chapa wala kuinamia sanamu. Kwa hivyo hiyo ni ujumbe ambao tuko nao. Unaposikia mahubiri yote yanadumu katika ujumbe huo tu, kuwaonya watu wa Mungu wawe macho, wawe tayari, maana wakati usiodhani Yesu Kristo anarudi. Maana alisema wakati huo kutakuwa na vita vita na tetesi za vita. Watu wanachukulia kawaida tu kwamba kwa sababu wanaishi maisha na wahubiri wanawahubiria siku baada ya siku na maisha yanabaki vile vile, na basi wanapokuja wengine wanawapuuzia wale wahubiri ambao mmezoea. Sio kama sisi, sisi ni tofauti kidogo. Injili tulionayo sisi ni injili ambayo ulimwengu huu hauwezi kuipokea. Ulimwengu huu umeikataa injili hii. Hata tutakapohubiri mpaka tufike mwisho, bado kuna watu watakuwa na hasira tu, kuna watu watakasirika kwa sababu ya injili hii. Lakini injili hii hatuna budi kuileta, maana ndiyo tuliotumwa. Hatutazungumza maneno yetu, vitabu vitazungumza, viko hapa, Biblia zipo na vitabu vipo, na tutakuruhusu uje ulize swali mahali ambapo utaona ya kwamba nimezungumza maneno ambayo hayapatikani ndani ya maandiko matakatifu. Utakuja hapa ulize swali. Biblia zipo, tunazitumia hizo hapo. Na tumebeba mfuko una vitabu vingi huo, vyote tumesoma, tumekuja navyo hapa ili kusudi tuwafundishe watu. Kwa hivyo wewe ukiwa una haja, umeona ya kwamba mtu amehubiri neno ambalo halipatikani na maandiko, unakuja kuuliza. Kwa hivyo tunahubiri, usije ukakasirika, maana hatutazungumza neno letu wenyewe. Msomaji, hebu nisaidie kitabu cha Yohana.
Ndiyo.
Yohana Injili 10 mstari wake ni wa kwanza. Yohana Injili 10 mstari wake ni wa kwanza. Tuanze kuangalia maisha ambayo watu wanaishi saizi, maana kuna makanisa mengi sasa hivi, kuna imani nyingi zilizopo katika ulimwengu huu. Soma andiko msomaji,
Yohana 10 inasema, Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni,
mstari wake ni wa kwanza. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni,
yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo,
yeye asiyeingia katika zizi, asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo,
lakini akwea penginepo,
lakini anakwea penginepo, huyo ni mwizi.
huyo ni mwivi, naye ni mnyang'anyi.
Kwa hivyo kuna kundi, kuna kondoo, kuna zizi la kondoo ambalo kiongozi wake ni Yesu Kristo, lakini watu hawaingii katika zizi lile, wameenda katika mazizi mengine, wakaliacha kuingia katika zizi la kondoo. Yesu anasema watu hao ni wezi na wanyang'anyi. Leo katika dunia hii ya sasa, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu tu, kulikuwa kuna makanisa, na leo kuna makanisa mengi, na makanisa haya kila moja liko tofauti na imani pia ni tofauti. Huyu anasali kule na yule anasali kule. Mtu anaweza akatoka hapa akaenda mbali kulifuata kanisa, lakini hapo anapoishi pana makanisa na haingii humo. Ukimuuliza anasema hiyo sio imani yake. Lakini wale wanaoingia ndani ya makanisa hayo wanasema wao ni Wakristo, na yeye anayetoka kwenda kwenye makanisa ya mbali, lakini naye pia anasema ni Wakristo. Sasa Kristo hana watu ambao wana imani ziko tofauti tofauti na hawaelewani, maana katika imani hizo hazielewani, hawaelewani katika imani, lakini wote wanajiita ni Wakristo. Madhehebu ni mengi. Yesu hakufungua madhehebu. Hakuna imani zaidi ya moja ndani ya maandiko matakatifu. Msomaji, nisaidie Waefeso 4.
Ndiyo.
Waefeso 4 anzia mstari wake ni wa 4.
Inasema mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu,
Anasemaje? Mwili ni mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja katika wito wenu, Bwana mmoja.
Bwana mmoja, imani moja, moja, moja.
Imani ngapi? Imani ni moja. Kwa hivyo kuna imani moja Ndani ya Biblia. Wakristo wanapaswa kuwa na imani moja tu, lakini leo tunapoona ya kwamba kuna imani tofauti tofauti, pale kuna kanisa, pale kuna kanisa, pale kuna kanisa, na makanisa haya yote katika imani ya elewani. Huyu hawezi kutoka kule akaenda kwenye kanisa la mwingine, huyu hawezi kutoka kanisa hili akaenda kwenye kanisa lingine. Imani zinakuwa ni tofauti, inakuwa ni imani tofauti. Lakini Biblia inasema imani ni moja na Mungu ni mmoja na Bwana ni mmoja. Sasa ni kwa nini watu wawe na imani tofauti au watu waende katika makanisa haya tofauti tofauti?
Kwenye mambo ya kawaida
Ni kwa sababu ya kutokusoma Biblia.
Sunni
Watu wamezishika Biblia majumbani kwao, wanasubiri tu siku ya ibada, mchungaji wao akasema ya kwamba somo la leo linapatikana katika kitabu fulani, na akisha soma sura moja anasoma aya tatu au nne, mistari mitatu au minne, halafu huyu mtu wa Mungu anaifunga Biblia, inaenda kuhifadhiwa tena mpaka siku ya ibada.
Shia na moja moja ya kawaida, yaani kama mwanamke anaamua akasema
Hasomi Biblia, anahangaika na maisha, kutafuta maisha duniani.
ndani
Hautaweza kujua kile kilichopo ndani ya Biblia.
akakata
Kwa hivyo wale watakao kuhubiria watakupoteza kwa sababu haufahamu. Watakaposema tu kwa jina la Yesu, wewe utaamini kwa sababu amemtaja Yesu ndani yake. Sasa tuulize, Yesu anatumaga watu wa uongo? Msomaji, nisaidie Yeremia 14:14.
Ndiyo.
Yesu atumi watu waende wakahubiri injili ya uongo. Mungu anatuma watu wawafundishe watu iliyo kweli, na ile ambayo utaisikia hapa ni injili iliyo ya kweli. Kama una Biblia au kama simu yako iko na Biblia, fungua Biblia yako, fuatilia uone kama tutaweka maneno yetu. Hatuwezi kuweka maneno yetu, wewe fuatilia ili kusudi uachane na sisi ukapambane na Biblia. Usije ukasema sisi ndio tunasema, useme Biblia imesema, maana Biblia isemi uongo. Soma andiko, anasemaje?
Inasema, ndipo Bwana akaniambia,
Ndipo Bwana akaniambia,
hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Mimi sikuwatuma wala sikuamuru wala sikusema nao.
Mimi sikuwatuma wala sikuamuru wala sikusema nao.
Wanawapeni unabii wa maono ya uongo
Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi.
na uaguzi na neno la ubatili.
Kwa hivyo kuna manabii ambao wanajiita ni manabii wametumwa na Mungu, lakini Mungu anasema sikuwatuma wala sikusema nao. Wanawafanyia uaguzi wa uongo. Leo unaona manabii anasema anaweza kuponya kilema au anaweza kuponya mgonjwa, lakini ukimchukua mgonjwa wa kweli au kilema wa kweli ukawapeleka katika manabii hao, hawawezi kuponya, kwa sababu Biblia ilishasema wanawafanyia ubatili, uaguzi wa uongo, wanawafanyia uaguzi wa uongo, na Yesu anasema sikuwatuma. Kwa hivyo katika Biblia kuna imani moja tu, wala hakuna imani nyingine, na hakuna nabii mwingine anayepaswa kufuata zaidi ya Kristo.
Unaona kama hii
Hakuna nabii mwingine anayepaswa kufuata au hakuna mtu anayepaswa kufuata zaidi ni Kristo, na uongozi wa Kristo wa Wakristo ni Biblia, maandiko matakatifu.
jina la sio kwamba
Leo manabii wa uongo wengi wametokea duniani wakiwadanganya watu. Msomaji, hebu nisaidie kitabu cha Mathayo.
Ndiyo.
Yesu alishatabiri tangu mwanzo akasema jihadharini. Hebu nisaidie 7:15 kitabu cha Mathayo. Yesu alishatabiri tangu zamani zile, akawaambia watakuwepo hao watu wa uongo. Soma andiko.
Inasema, jihadharini na manabii wa uongo,
Jihadharini na manabii wa uongo,
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
watu wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani.
lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Kwa hivyo Yesu alishatabiri tangu mwanzo, akasema jihadharini na manabii wa uongo, maana hao wanakuja wakiwa wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Yule mtu ambaye anakuhubiria wewe, ilipasa wewe umchunguze, uchukue Biblia umchunguze kile anachokisema. Lakini kwa sababu Biblia kwako ni kama usiku wa giza, hauifahamu Biblia, basi kile anachokuhubiria Unakikubali na kukipokea kwa sababu huwezi kutambua ukweli wala huwezi kutambua uongo. Lakini Yesu bado ana huruma tu, ingawa Biblia unayo, bado ametutuma na sisi ili tuhubiri Injili upate kuendelea kujua iliyo kweli. Sasa jukumu la kufuata, jukumu la kusikia au kutokusikia, hilo linakuwa kwenye mikono yako, ukubali au ukatae. Injili ya Kristo hailazimishi mtu kwamba umfuate yeye au usimfuate. Wewe ndio unatakiwa uchague, maana uchaguzi ni kwako. Wewe una akili zako. Unaambiwa kule kuna moto usiende, lakini akili zako kwa sababu umeshupaza, utaufuata moto ukaungue. Na Mungu anakuambia fuata njia hii ya haki. Sasa wewe kwa sababu ya ugumu wa moyo wako unaacha kufuata njia ya haki, unachagua tu kwenda motoni. Hiyo inakuwa ni uamuzi wako. Mungu amekupa uchague. Yesu anasema jihadharini na manabii wa uongo. Hawa watu wanakuja wakiwa wamevalia ngozi ya kondoo, lakini ndani yake ni mbwa mwitu wakali. Anasema mimi sikusema nao na wala sikuamuru, wanawapeni waguzi wa uongo. Sasa hawa watu ambao wanawafuata manabii wa uongo, tuulize, Yesu atakaporudi mtaweza kujitetea kwamba eti wale waliwahubiria tu nyinyi hamkujua? Maana hakuna mtu ambaye hatasema sikujua. Hakuna mtu atasema mimi nilimfuata nabii yule. Hakuna mtu ambaye atasema hivyo. Umepewa Biblia usome. Sasa tuulize, wewe Yesu, hawa ambao wamewafuata manabii wa uongo, je, utakaporudi watapata kibali? Nisaidie hapo Yeremia 14:16. Tuone kwamba hao manabii wa uongo ambao watu wanawafuata leo wakitaraji kupata miujiza na mafanikio katika kazi, wapandishwe vyeo au biashara zao ziendelee, wapate pesa. Injili kama hiyo sisi hutaisikia, ya kupata pesa au ya kukutabiria au kukwambia eti umerogwa na jirani yako au mama yako anakuroga. Injili hiyo hautaisikia hapa, utasikia injili hiyo. Injili tutakayokuhubiria ni injili ambayo inapatikana ndani ya Biblia. Hiyo ya kurogwa haipatikani kwenye Biblia. Soma andiko msomaji.
Inasema, na watu hao waliopewa unabii na wao
Na watu hao na hao watu waliopewa unabii na hao manabii wa uongo.
watatupwa nje.
Kwa hivyo hao ambao wamefuata manabii wa uongo, hautajitetea kwamba eti mimi sikujua, yule aliniambia wewe ndiye Kristo. Hebu nisaidie kitabu cha Mathayo, Mathayo 24. Mathayo 24 mstari wake ni wa 3. 24 mstari wake ni wa 3. Hautasema eti mimi nilihubiriwa na nabii yule. Mimi nilihubiriwa na nabii yule. Hebu soma andiko.
Inasema Mathayo 24:3, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha
wanafunzi wake Yesu wakamwendea Yesu kwa faragha wakisemaje?
wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
Tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Nayo ni lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
na ya mwisho wa dunia?
Hapa ni wanafunzi walimfuata Yesu wakiwa wamekaa katika mlima wa Mzeituni, wakamuuliza Yesu, hebu tuambie ni nini dalili ya kuja kwako na nini mwisho wa dunia? Yesu akajibuje?
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Akawaambiaje? Angalieni mtu asiwadanganye.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Wengi watakuja kwa jina la nani?
lake wakisema, mimi ni Kristo.
Wakisemaje? Kwa hivyo kuna manabii au kuna watu watakuja watasema Yesu ndiye Kristo, na watakapokuambia Yesu ndiye Kristo, wewe utawaamini, na ukishawaamini watu hao wanakupeleka motoni. Yesu anasema sikusema nao na wala sikuwatuma hao watu hao, na wale ambao wanawafuata watu hao wataangamia wote, watatupwa nje, wataangamia pamoja. Huyo mtu ambaye anawaongoza, nisaidie Isaya 9:16. Kwa sababu watu wamepewa Biblia ili wasome, hawezi kusoma, wanasubiri mpaka wahubiriwe tu. Sasa ukisubiri kuhubiriwa, Kuna wale ambao watakuhubiria uongo utawaamini, na wale ambao watakuja wakuhubiria ukweli utakosa kuamini, kwa sababu utaamini kile cha uongo, cha ukweli hautakiamini. Soma andiko.
Kinachofurahisha inasema, kwa maana waongozao watu hawa
Anasemaje? Kwa maana hao wanaowaongoza hao watu ndio wakoseshao, na hao walioongozwa na hao.
ndio wakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia.
Kwa hivyo wale ambao watawaongozeni wao manabii wa uongo, mnapowaendea manabii wa uongo, yaani Mungu anasema wao ndio wanaowapoteza ninyi. Kwa hivyo wao watapotea na wewe pia utapotea pamoja nao. Kwa sababu gani? Kwa sababu Biblia imewekwa ili kusudi usome. Biblia hauja kuwa nayo ili kusudi usisome. Biblia ni nuru ya dunia. Yeyote ambaye anayefungua Biblia hawezi kuwa katika giza. Lakini wewe ukiona ya kwamba ukifungua Biblia wewe huelewani nayo, au ukifungua Biblia kwako inakuwa kama giza, inabidi ujitafakari mara mbili na umwombe Mungu sana, maana kwako imeshakuwa giza. Shetani ameifanya wewe usielewe, ubaki katika imani yake. Maana shetani yeye ndo anakufunga usiweze kuielewa Biblia. Maana ukielewa maandiko matakatifu utamwacha shetani na utamfuata Kristo. Na shetani anafanya vita ili kusudi ajipatie watu wengi. Mumwache Kristo, mumfuate shetani. Mjue hivyo. Kwa hivyo yeye shetani anakufanya Biblia uione nzito. Yesu anasema hao manabii mimi sikuwatuma, na hao wachungaji. Hebu nisaidie kitabu cha Yeremia 50 mstari wake wa 6. Kuna wachungaji, nao wachungaji hawahubiri injili hii ambayo tunahubiri sisi. Hawafungulii watu maandiko matakatifu ya Mungu. Wao wanahubiria watu habari ya kupata fedha. Unakwenda kanisani, anasema mistari mitatu minne, anafunga Biblia, inapatikana michango tu ndani ya kanisa, na stori nyingi makanisani. Unaambiwa eti jana sijui nilitembea nikakutana na mbwa, sijui mbwa akawa anatembea na mimi, sijui nikamwambia nini. Stori ni nyingi makanisani, lakini kufundisha ile iliyo kweli ndani ya Biblia hawafundishwi. Ndio hapo watu wa Mungu wakafungwa fikra zao. Soma andiko.
Inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Mungu anasema watu wake wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao wamewapoteza.
Wakina nani wamewapoteza?
Wachungaji wao.
Kwa hivyo kuna wachungaji ambao wamewapoteza watu wa Mungu, na hao watu wa Mungu wamekuwa kama kondoo waliopotea.
Inasema wamewapotosha milimani,
Wamewapotosha milimani,
wamekwenda toka mlima hata mlima.
wametoka kilima hata kilima.
Leo kwa nabii huyu, kesho kwa nabii huyu.
Ndio.
Wamesahau mahali pao pa kupumzika,
Hata wamesahau mahali pao pa kufanyaje?
pa kupumzika,
Wamesahau mahali pao pa kupumzika.
pa kupumzika.
Kwa hivyo wamepotoshwa na wachungaji wao. Leo mtu anaweza akaamua tu atoke kanisa hili akaachana nalo akaenda kujiunga na kanisa lingine, lakini si kwa sababu ya imani, ni kwa sababu tu ya ule mfumo ambao ameuona katika kanisa hilo. Hajatoka kwa ajili ya imani kwamba kanisa hili amethibitisha kwamba hapa hakuna uwepo wa Mungu. Hajathibitisha kwa hilo, ameamua tu mwenyewe. Kwa hivyo wachungaji wanawapotosha, wanatoka kutoka kanisa hili wanaenda kanisa lingine, lakini katika yote wanayoendea yote yanaelekeza tu kwenda motoni, yapo katika uvunjifu wa sheria. Mungu anasema kuna imani moja ndani ya Biblia na kanisa ni moja. Msomaji, nisaidie kitabu cha Mathayo, Mathayo 16 mstari wake ni wa 18.
Ndiyo.
Tuulize, kuna makanisa mangapi kwenye Biblia? Kuna makanisa mangapi? Maana leo makanisa ni mengi na yako tofauti tofauti, manabii ni wengi na kila mmoja ana imani yake, kila mmoja ana imani yake, na watu wameacha imani ya kweli iliyoko ndani ya Biblia, wamefuata manabii wa uongo.
Inasema
Anasemaje?
Inasema, nami nakwambia
Ehe, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu.
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Yesu, hebu tuanzie 13 ili tupate tu kwamba alikuwa anazungumzia nini watu. Yeye akamwambia wewe ndiwe Petro. Anzia 13, anasemaje?
Inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
akawauliza wanafunzi wake akasema,
akawauliza wanafunzi wake akasema,
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
watu hunena kwamba mwana wa Adamu ni nani?
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji,
Wakasemaje? Wengine Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia
wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
au mmojawapo wa manabii.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Akawaambia, kwa hivyo na nyinyi mwaninena kuwa mimi ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni Petro akasemaje?
wewe ndiwe Kristo,
Wewe ndiwe Kristo.
mwana wa Mungu aliye hai.
Ehe, kwa hivyo Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye.
Hai.
Ehe,
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona,
Yesu akajibu akamwambiaje? Hey, Simoni Bar-Yona,
kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
bali Baba yangu aliye mbinguni.
bali Baba yangu aliye mbinguni.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu. Alijenga makanisa au alijenga kanisa?
nitalijenga kanisa langu,
Alijenga makanisa au alijenga kanisa?
nitalijenga kanisa langu.
Kwa hivyo Yesu alijenga kanisa moja, na alipojenga kanisa moja hakujenga makanisa mengi wala hakuweka madhehebu. Leo kuna madhehebu, lakini Yesu hakuweka dhehebu hata moja. Hayo ni madhehebu tu ya kutokea Babeli. Yesu alijenga kanisa moja na alijenga juu ya mwamba, na mwamba huo ni Kristo, sio Petro. Huo mwamba ni Kristo, alijenga kanisa lake. Sasa hili kanisa linakuwa na tabia moja tu ya imani moja. Tumeona katika kitabu cha Efeso kwamba imani ni moja. Kanisa linakuwa na imani moja tu, inakuwa lina imani tofauti tofauti. Watu wanatuangalia tu, wanatuona kama vile tumekosa kazi ya kufanya. Hatujakosa kazi ya kufanya. Inachotakiwa wewe usikilize. Ukishasikiliza basi uende ukachukua Biblia usome, alafu wewe ndipo ufanye maamuzi. Hapa hatujaja na injili ya kukutabiria wewe katika biashara yako. Hatujaja na injili ya kukuambia wewe utapata cheo kazini. Tumekuja na injili ya wewe umjue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu, ili uingie katika ujumbe wa malaika watatu, katika safina ya malaika watatu ambao tumesoma katika kitabu cha Ufunuo. Injili yetu yote inakuita wewe utoke huko uingie katika ujumbe wa malaika watatu na si vinginevyo. Kanisa ni moja, lina tabia gani? Nisaidie kitabu cha Ufunuo Yohana 14:12. 14:12.
Inasema, hapo ndipo kwenye subira za watakatifu
Anasemaje? Hapo ndipo penye subira ya watakatifu
hawa walishikao amri za Mungu
hawa wazishikao amri za Mungu.
na imani ya Yesu.
Kwa hivyo kanisa lililojengwa ni kanisa moja tu, na kanisa usije ukafikiri matofali yanaweza kujenga nyumba ya Mungu. Watu wanajenga, wanatoa michango, wanajenga matofali, wanawezeka na bati, wanaita ndio nyumba ya Mungu. Lakini Mungu hawi kwenye nyumba zilizojengwa na matofali. Kanisa la Mungu linajengwa na sisi wenyewe. Watu wanapokusanyika wawili watatu kwa jina la Kristo, na yeye anakuwepo katikati yetu, hilo ndio linakuwa kanisa. Kanisa si jengo. Hebu nisaidie 66 Isaya 66:1, Isaya 66:1. Mungu huwezi mjengea nyumba alafu wote akae ndani ya nyumba iliyojengwa na matofali, wakati yeye kaiumba dunia yote hii. Wewe utamjengea nyumba ya namna gani? Soma andiko.
66:1, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu
Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu,
cha enzi, na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Mtanijengea nyumba ya namna gani?
Mtanijengea nyumba ya namna gani? Umeona sasa?
Mungu anasema dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu na mbingu ni kiti changu cha enzi, mtanijengea nyumba ya namna gani? Kwa hivyo nyumba ya Mungu au kanisa la Mungu halijengwi kwa matofali. Tunafika katika nyumba za matofali kwa ajili ya kukutana tu kumhubiri Mungu, lakini si kana kwamba unaweza ukajenga mahali pale useme umejenga nyumba ya Mungu, umejenga kanisa la Mungu. Kanisa si jengo, kanisa ni watu wenyewe ndio wanaunda kanisa. Nisaidie 10 Yohana 10:11 na 12. Yohana 10:11 na 12. Mungu anasema hao wanabii wanaowatabiria kwa jina langu wanawafanyia uaguzi wa uongo, hao sikuwatuma na wala sikusema nao. Wachungaji wao wanawapoteza watu wangu, na watu wangu wamekuwa kama kondoo waliopotea, wamesahau hata mahali pao pa kupumzika. Soma andiko.
Inasema, mimi ndimi mchungaji mwema.
Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema.
Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake,
Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu.
humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia.
Kwa hivyo kuna wachungaji ambao ni wachungaji wanategemea kulipwa mishahara makanisani. Mchungaji ambaye analipwa mshahara huyo umeelewa maandiko, huyo haujaelewa. Yaani yeye kwake ni sawa, maana mwisho wa mwezi pesa inaingia. Ni kama mwalimu wa shule tu. Mwalimu wa shule leo umpeleke mwanao shule au usimpeleke, yeye mshahara wake utaingia tu. Jukumu la kumpeleka mtoto shule au usimpeleke linakuwa ni kwako. Na hawa wachungaji, wewe uelewe maandiko au usielewe, hilo pia alimuhusu, na wao wanalipwa mshahara. Sasa wachungaji kama hawa Biblia inawaitaje? Inawaita mbwa walio bubu. Nisaidie kitabu cha Isaya 56 anzia mstari wake ni wa 9. 56 anzia mstari wa 9. Wachungaji hawa
Inasema enyi, inasema 56:9 inasema, enyi hayawani wote
anzia 10 anzia 9. Enyi hayawani wote wa nyikani njoeni.
wa nyikani njoni mle, enyi hayawani wote wa mwituni. Walinzi wake ni vipofu
Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa,
wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu,
wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kufanya nini?
hawawezi kulia, kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
Hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
Naam, mbwa hao wanachoyo sana,
Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe.
hawashibi kamwe. Nao na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno,
Nao na hao. Kwa hivyo mbwa walio bubu ni kina nani?
wachungaji wasioweza kufahamu neno.
Kwa hivyo wachungaji wasioweza kulifahamu neno wanaitwa mbwa walio bubu. Na ndio leo unaona kuna Wakristo ambao wanakwenda makanisani leo wamebeba Biblia, lakini wachungaji wao hawafundishi yaliyomo ndani ya Biblia. Wamekuwa kama kondoo waliopotea, hawalijui neno, hawalijui neno, na hawafundishi watu kuijua kweli, hawafundishi watu kuijua kweli. Kwa hivyo watu wa Mungu wanakuwa wanaingia katika giza, wachungaji wao kwa sababu wanapokea mishahara, hawafundishi watu kuifuata nuru. Na Mungu anasema hao ni mbwa walio bubu, maana wao hawalifahamu neno, wanapenda usingizi, wanapenda tu uende na sadaka yako kanisani. Usipoenda na sadaka, wewe huwezi kuonekana katika makanisa. Yaani unaweza ukataja na cheo chao. Hebu nisaidie Mika 3:5, Mika 3:5. Yaani watu usipenda na sadaka kanisani au usipokuwa mtoaji katika makanisa, yaani wewe hata unatengwa, unaweza ukatengwa na kutengwa, hautajulikana. Lakini wale watoaji Wanataja mpaka vyeo. Kanisa la Mungu mtu anaitwa injinia, injinia kwenye kanisa la Mungu. Mtu anatajwa profesa kwenye kanisa la Mungu, anatajwa profesa ni kwa sababu ya utoaji, kwa sababu ya utoaji. Lakini kanisa la Mungu halina nyadhifa yoyote, wote wanaitwa kondoo, kondoo wa Mungu. Soma andiko Mika 3:5.
Mika 3 inasema, Bwana asema hivi, katika habari za manabii
Bwana asema hivi katika habari za manabii wanaowakosesha watu wangu,
wanaowakosesha watu wangu, hao waumao kwa meno yao
hao waumao kwa meno yao na kulia amani,
na kulia amani, na mtu awaye yote asiyetia kitu vinywani mwao,
na mtu awaye yote asiyetia kitu kinywani mwao.
wao humwandalia vita.
Yaani wao wanakuandalia tu vita. Wewe ukiwa sio mtoaji makanisani, wewe watakuandalia tu vita. Usipokuwa mtoaji makanisani, utaandaliwa vita tu, lakini yule mtoaji anapata heshima. Sasa Mungu anasema, hebu nisaidie Yohana 4:23. Mungu anasema saa inakuja nayo yaja. 4:23 kitabu cha Yohana Injili. Watu anasemaje?
Inasema, lakini saa inakuja,
Anasema lakini saa inakuja nayo sasa ipo,
nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi
ambao waabuduo halisi watamwabudu Mungu
watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Kwa hivyo kuna saa yaja ambayo wale wenye kumwabudu Mungu kweli, wale waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Wataacha madhehebu, wataacha imani ambazo hazipatikani ndani ya Biblia. Tulisema jana, Yesu alisema ya kwamba ukimpenda Yesu sio kwenda kutoa fedha zako au kwenda kuimba kwaya, wala si kwenda kurukaruka makanisani, wala si kuimba nyimbo ndio useme unampenda Yesu. Kumpenda Yesu, anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Ukizishika amri zake, huko ndio kumpenda. Hauwezi kutoa zaka na wewe unatamani mke wa mtu. Hauwezi kutoa zaka huku unatamani mke wa mtu useme unampenda Yesu. Wewe unatembea na mwanaume wa mtu unaenda kuimba kwaya, halafu useme unampenda Yesu. Yesu ukimpenda utazishika amri zake, na amri zake zipo ndani ya Biblia, ndani ya maandiko matakatifu. Ukikosa kumpenda Yesu kwa kuzishika amri zake, hakuna namna nyingine ambayo utampenda Yesu. Na yeye anasema saa inakuja ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, maana anatafuta watu kama hao ili wapate kumwabudu. Nisaidie Yohana 10:10-16. Maana Mungu anatafuta watu kama hao ili wapate kumwabudu. Soma andiko
Yohana 10 inasema, na kondoo wengine ninao
16. Ehe. Yesu anasema na kondoo wengine ninao
ambao si wa zizi hili,
ambao sio wa zizi la Yesu, na hao nao imenipasa kuwaleta,
na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia.
na sauti yangu wataisikia.
Kisha kutakuwako kundi moja
Kisha kutakuwako kundi moja.
na mchungaji mmoja.
Kwa hivyo Yesu anasema saa inakuja ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Lakini anasema kuna kondoo wengine ambao hawako ndani ya zizi la Yesu Kristo, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuwahubiria watu ili waingie katika zizi la Kristo. Maana anasema kuna wakati ambao unakuja wenye kumwabudu Mungu kweli watamwabudu katika roho na kweli, wanatoka ndani ya madhehebu. Maana na kondoo wengine anao ambao sasa hawapo katika zizi lake, nao pia imempasa kuwaleta, na sauti yao na sauti yake wataisikia. Tunapohubiri wataisikia sauti yake na watarudi katika zizi la kondoo, watarudi katika kanisa la kweli la Mungu linalopatikana ndani ya Biblia. Wataacha kuyafuata madhehebu mengine mengine. Nisaidie Isaya 13:9 hadi 13. Isaya 13:9 hadi 13. Watu waache manabii wa uongo, waache manabii wa uongo, maana siku inakuja, siku ambayo haiwezi kuvumilika, sio siku ambayo unaichukulia kawaida kama vile ambavyo unachukulia sasa. Shetani Amewafanya watu wakose kumpenda Mungu na kumtafuta. Kwa hivyo anawafanya watu washindwe kumtafuta Mungu, watafute tu anasa, watafute pesa, watafute vitu vyote vinavyopatikana katika dunia hii. Tulizungumza tukasema ya kwamba ili kupata pesa haimaanishi kwamba wewe umebarikiwa na Mungu kupata pesa, maana pesa si baraka za Mungu. Mungu anakubariki wewe ukimjua, umjue kwanza yeye, upate ufalme wake, hivyo vingine vinakuwa kama ziada. Lakini hata upate ulimwengu huu, lakini ukikosa kuwa na Kristo ndani yako, ujue ya kwamba wewe utakwenda motoni, utakwenda motoni. Na ili usiende motoni, ni lazima urudi kwa Yesu, umkabidhi Yesu maisha yako, ukae kwake, uitii sauti yake anapokuambia. Maana leo watu wameziendea njia tofauti tofauti, wameendea manabii tofauti tofauti. Wakati wa Nuhu watu walichagua makanisa, walichagua wanawake tofauti tofauti, walichagua makanisa tofauti tofauti. Hebu nisaidie Mwanzo, nisaidie kwanza Mwanzo 6 mstari wake ni wa kwanza. Wakati ule wa Nuhu watu walichagua makanisa kama ilivyokuwa sasa. Leo mtu anachagua tu ataenda kanisa fulani kwa sababu tu si kana kwamba amesoma Biblia ikamwelekeza kwamba kanisa hilo ndio sahihi, lakini anachagua tu kwenda humo. Na hata wakati wa Nuhu watu walichagua tu makanisa, kila mtu alichagua kanisa lake akaliendea, na ndipo Mungu akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele kama ilivyo sasa. Soma andiko.
Mwanzo 6:1. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
Ikawa mwanadamu alipoanza kuzidi kwenye uso wa nchi,
na wana wa kike walizaliwa kwao,
na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu
wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu
waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri,
ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele.
Roho yangu, Bwana akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa sababu wanadamu waliendea makanisa walioyachagua wao, kila mmoja aliendea kanisa lake. Unaposikia mwanamke ndani ya Biblia katika unabii, mwanamke anawakilisha kanisa, kanisa linafananishwa na mwanamke. Kwa hivyo watu wakaendea makanisa walioyachagua. Na zama za sasa Yesu anasema kama ilivyokuwa wakati ule ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja kwake Yesu Kristo. Watu wanachagua makanisa wanayotaka wao, wanaenda huko, wengine wanaenda huko. Lakini Yesu anasema saa inakuja ambayo waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Wale walioendea makanisa wakaangamia pamoja nayo, na leo watu wanaendea makanisa wataangamia pamoja nayo kwa sababu wamekosa kufuata kanisa lililokuwa ndani ya Biblia. Tumesoma kwamba kanisa ni moja na lina imani moja na linashika amri. Ufunuo 14, Ufunuo 14:12. Soma hiyo. Ufunuo 14:12. Hilo kanisa lenye imani moja, lenye Mungu mmoja, lenye Bwana mmoja, lenye imani moja, liko na tabia gani? Soma andiko.
Nasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
hao wazishikao amri za Mungu
hao wazishikao amri za Mungu.
na imani ya Yesu.
Kwa hivyo ukizishika amri za Mungu ukiwa na imani ya Yesu, wewe unakuwa ndani ya kanisa la Mungu. Lakini ukikosa kuzishika amri za Mungu, hautakuwa ndani ya kanisa la Mungu. Maana penye kanisa la Mungu ndio penye watakatifu wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Ukiwa nje ya imani ya Yesu, ukiwa nje ya wale wazishikao amri za Mungu, Waarabu wanasema finari jahannam khalidina fiha abadan, utakwenda motoni. Hiyo hakuna maulizo, utakwenda motoni. Maana anasema, hebu nisaidie kitabu cha Mathayo 19:16. Mungu ameweka amri moja tu ili upate uzima wa milele. Ipo sharti moja tu Itakupasa wewe ulifanye. Ukikosa kulifuata shauri hilo, wewe ni finali jehanamu, utakwenda motoni tu, utakwenda motoni. Nisaidie 19:16 kitabu cha Mathayo, anasemaje?
Inasema, natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia,
Na tazama, mtu mmoja alimfuata Yesu akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema
Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
ili nipate uzima wa milele?
Akamwambia,
Kwa hivyo kuna mtu mmoja ambaye alimfuata Yesu akamwambia Yesu, ili nipate uzima wa milele itanifanya mimi nitende jambo gani? Maana huo uzima wa milele ili upate, kuna jambo ambalo inahitajika wewe ulifanye, na jambo hilo akaulizwa Yesu, ili nipate uzima wa milele inakufanya nifanyeje? Nitende jambo gani? Anaendelea kusemaje?
inasema,
Ehe,
akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema?
akamwambiaje? Kwa nini kuniuliza habari ya wema?
Aliye wema ni mmoja tu,
Aliye mwema ni mmoja tu,
lakini ukitaka kuingia katika uzima
lakini ukitaka kuingia katika uzima.
zishike amri.
Kwa hivyo Yesu akamwambia, ili upate uzima wa milele, kama vile ambavyo tunavyowaambia watu wa mji huu wa Kibo ya kwamba ili kuupata uzima wa milele sharti ni moja tu, kuzishika amri. Usipozishika amri hautapata uzima wa milele. Na uzima wa milele, kinyume cha kupata uzima wa milele ni vinari jehanam khalidina fiha abadan, yaani utakwenda motoni. Kuna njia mbili tu, ya kwenda kwenye uzima na ya kwenda motoni. Ukikosekana kwenye njia ya kwenda kwenye uzima utakwenda motoni, na usije ukasema unazishika amri alafu umevunja moja tu. Ukivunja hata moja, wewe utakwenda motoni. Maana Mungu amesemaje? Saidia Yakobo. Yakobo 2 mstari wake ni wa 10. Mungu anasema ukivunja hata amri moja, na amri tulizisoma jana zinapatikana katika kitabu cha Kutoka 20. Na Mungu anasema uzishike amri zake, na hapo ndipo penye watakatifu wazishikao amri za Mungu. Soma andiko.
Yakobo 2:10 inasema, Yakobo 2 na ule mstari wa 10, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote
Yakobo 2:10. Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote,
ila akijikwaa katika neno moja
lakini mtu huyo ameshika sheria zote akajikwaa katika sheria moja, amekosa juu ya yote.
amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini
Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue.
pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini,
Ijapokuwa haukuzini lakini umeua.
lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
Kwa hivyo ukivunja sheria moja, ukivunja sheria moja katika amri 10, wewe umekosa juu ya yote. Maana Yesu anasema wewe uzishike amri na hakuna hata moja ya kuvunja. Leo unaenda kwenye ibada, lakini huku unatembea na mke wa mtu, wewe ni mvunja sheria. Maana sheria inasema usitamani mke wa jirani yako. Wewe unakwenda kanisani, lakini unakwenda kuiba. Mungu anasema usiibe. Wewe unakosa kuitii sheria ya Mungu, inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Hebu msomaji, nisaidie Kutoka 20 mstari wake ni wa 8.
Ndiyo
Hiyo ni amri ambayo tumezisoma jana. Ukivunja amri katika hizi 10, ujue ya kwamba wewe unaukosa uzima wa milele. Maana amri hii tunaisoma ni amri ambayo makanisa yote hayaitaki amri hii.
inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Inasemaje? Hiyo ni amri ya ngapi?
Na 4, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba
Amri ya 4 inasema siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya nani?
ni Sabato ya Bwana, ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako, ndiyo, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi
Kwa sababu Mungu kwa siku sita alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo katika nchi,
na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
akastarehe siku ya saba.
Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato
Kwa hivyo Bwana akaibariki siku ya Sabato.
akaitakasa.
Kwa hivyo watu wanakosa kuishika sheria hii kwa sababu hawafundishwi, na wengine wanawafundisha ya kwamba amri hizi zilikwisha. Tutaingia katika somo la hii siku ya saba. Mwalimu atakayefundisha somo hili atalifundisha vizuri tu na watu wataelewa, maana bado tupo, maana bado tupo. Kwa hivyo leo ndugu zangu, kuna makanisa mengi, kuna madhehebu ni mengi katika ulimwengu huu, na imani ni nyingi, na imani tofauti tofauti, lakini Mungu ana kanisa lake na ni moja tu, linapatikana ndani ya Biblia, na kanisa hilo lina imani moja. Na Yesu anasema, hebu nisaidie kitabu cha Ufunuo Yohana 18 mstari wake wa 4. Yesu anawaambia watu watoke humo, watoke humo, waingie katika kanisa la Mungu la kweli, wawaache manabii ambao manabii ni wa uongo, waingie ndani ya kanisa la Mungu. Injili hii tunahubiri injili ambayo haihitajiki katika ulimwengu huu. Shetani hapendi kuisikia injili kama hii, kwa sababu injili hii inagusa uwepo wake. Unapohubiri injili kama hii, watu kwanza hawapendi, watu hawapendi, wanapenda tu injili ya kuambia utafanikiwa katika biashara, wewe toa sadaka ili upate kufanikiwa, toa zaka ubarikiwe. Hautabarikiwa kwa kutoa sadaka, hautabarikiwa kwa kutoa pesa. Utabarikiwa wewe kwa kumjua Mungu wa pekee wa kweli, umjue na Yesu Kristo, hapo ndipo utakapobarikiwa. Lakini ukikosa kumjua Mungu wa pekee wa kweli, utamwabudu shetani usivyojua, ukamkasirisha Mungu. Soma andiko.
Inasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisemaje?
ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake,
Tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni,
Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni.
na Mungu amekumbuka maovu yake.
Na Mungu amekumbuka maovu yake. Kwa hivyo anawaambia watu watoke ndani, wamrudie Mungu wa pekee wa kweli, na waisikie sauti yake, na wazishike amri za Mungu bila kuvunja hata moja. Ukishika amri za Mungu, ukizishika amri za Mungu, ndani yake ndipo penye ibada. Ndani ya amri pana ibada. Ibada inapatikana ndani ya amri za Mungu. Tulisoma jana kitabu kinaitwa Katekisimu. Hichi kitabu kimebadilisha sheria za Mungu, na kitabu hichi kuanzia watoto wadogo wanafundishwa hizi sheria. Wanapofundishwa tangu watoto wadogo, wanakuwa wakiamini amri zilizopo kwenye katekisimu, hawaamini amri zilizoko kwenye Biblia. Na ndio hata leo ukimfuata mtu Mkristo, maana katika kitabu cha 24:24 Mathayo anasema kutakuwa na Makristo wa uongo. Kuna Wakristo ambao ukiwaambia amri za Mungu zinapatikana wapi ndani ya Biblia, hawawezi kukufunulia wala hawajui zinapatikana wapi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajui sheria za Mungu zinapopatikana ndani ya Biblia, kwa sababu wamefundishwa ndani ya katekisimu, hawajafundishwa ndani ya Biblia. Na ndio Mungu anawaambia, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki mapigo yake, maana dhambi zake zimefika mbele zangu. Mungu anawaambia tokeni kwake. Malaika wa kwanza anasema mumsujudie Mungu aliyeumba nchi na bahari na chemichemi za maji. Na anawaambia Babeli inaanguka. Malaika wa pili anasema Babeli inaanguka.
Kwa hivyo anasema tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msishiriki mapigo yake. Sije mkafikiri ile siku inayokuja ni siku ambayo tunaichukulia kawaida kama sasa. Sisi tunatimiza wajibu ambao tumeambiwa katika kitabu cha Marko. Hebu nisomee Marko 16 kuanzia 15. Ujumbe huu tulipoambiwa namna hii, sisi tukatoka tuje kuhubiri, tumtumize wajibu. Tulijua tu ya kwamba ujumbe huu si kana kwamba unahitajika katika dunia hii, lakini Yesu amesema kaihubirini Injili, kwa kuwa mmeuona mwanga, uchukueni mwanga mkawamulikie watu katika giza.
Yesu mwenyewe aliwahubiri Mafarisayo. Andiko gani?
Anasema andiko Marko 16 15 na 16.
Andiko inasema Marko 16:17 15 inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Anasemaje? 15. Anasemaje? Akawaambiaje? Sasa Yesu anasema enendeni ulimwenguni mote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Aaminie na kubatizwa utaokoka,
asiyeamini atahukumiwa.
asiyeamini atahukumiwa. Yesu akasema enendeni katika ulimwengu mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, na yeye aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini hatahukumiwa. Vyote viwili vinaambatana, kuamini na kubatizwa. Usipoamini na kubatizwa, finali jehanamu, hali binafian abadan, utakwenda motoni. Usije kusema kwamba tunakuhubiria vitu ambavyo havipatikani ndani ya maandiko. Tunakuhubiria kitu ambacho Yesu anasema uamini ubatizwe. Ukiamini na ukibatizwa. Hebu nisaidie Yohana Injili, Yohana 3 mstari wake ni wa 5. Yohana 3 mstari wake ni wa 5. Yohana Injili 3 mstari wake wa 5.
Yohana 3 na ule mstari wa 5.
Mstari wake wa 5. Ehe.
Yesu akajibu, amini amini nakuambia,
Yesu akajibu, amini amini nakwambia,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho.
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Kwa hivyo usipozaliwa kwa maji na kwa Roho, na si kunyunyiziwa maji, si ubatizo, kubatizwa eti unanyunyiziwa maji kichwani. Yeyote ambaye umewahi kubatizwa ukiwa mtoto au ukiwa mtu mzima kwa kunyunyiziwa maji kichwani, hujabatizwa bado. Maana ubatizo ni uzaliwe, uzame ndani ya maji na uinuke, wewe ndio utakuwa umebatizwa. Yesu anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, na yule asiyebatizwa kwa maji na kwa Roho hawezi kamwe kuingia katika ufalme wa Mungu. Wewe tu kama tunacheza, ona kama tumekosa muda. Nisaidie Isaya. Isaya 13 anzia mstari wa 9. Isaya 13 anzia mstari wa 9. Siku inakuja ni siku ya hatari. Yesu alisema dalili za kuja kwake kutakuwa na vita vita na matetesi ya vita.
Inasema
Hayo yote tunaweza kuyaona sasa. Yanatokea vita vinatokea katika nchi za jirani na katika nchi zote duniani. Hakuna mahali ambapo hapataingia machafuko. Pataingia machafuko kwa sababu yalishatabiriwa. Taifa litapigana na taifa na taifa kwa taifa, kutakuwako na vita na matetesi ya vita. Mtakapoona hayo, huo ndio mwanzo wa utungu. Ndio Yesu yupo mlangoni, na mlango wa rehema sasa upo wazi kwa ajili ya watu wote walioko katika mji huu na wale ambao injili hii inawaendea, ili kusudi wasikie na kumwamini Mungu ili waingie ndani. Mlango wa rehema utakapofungwa, sasa hivi Mungu anapiga muhuri watu wake na shetani naye anapiga muhuri watu wake. Kwa hivyo chunga usije ukapigwa muhuri wa shetani. Jitahidi upigwe muhuri wa Mungu mlango utakapofungwa, idadi kamili itakapotimia na mlango utakapofungwa, hata hautaona wahubiri tukihubiri tena, tutapumzika. Maana hata sisi wenyewe tunachoka, sio kwamba tuchoki, tunachoka kuhubiri Injili, lakini tunafanya kazi hii huko wakati ambao hatutahubiri tena, tutapumzika. Ule wakati ambao tutapumzika, hamutawaona wahubiri tena.
Wala mtatamani kuipata injili kama hii, hamutaipata. Maana anasema watanitafuta kwa bidii na wasinione, watanitafuta na wasinione, kwa sababu wakati wanahubiriwa waliyapuuzia watumishi wa Mungu, na Yesu aliponyosha mkono wake hakuna aliyeangalia. Sasa wakati utakapokuja itakuwa ni kilio na kusaga meno. Soma andiko.
Inasema, tazama, siku ya Bwana inakuja,
Tazama, siku ya Bwana inakuja, siku kali
siku kali ya hasira na ghadhabu kuu,
yenye hasira na ghadhabu kuu,
ili ifanye nchi kuwa ukiwa
ili aifanye nchi kuwa ukiwa na kuadhibu watu wake na wenye dhambi wasikae ndani yake.
na kuwaadhibu watu wake wenye dhambi wasikae ndani yake. Maana nyota za mbinguni na matangamano havitatoa nuru yake,
Nyota za mbinguni na matengamano havitatoa mwanga wake, jua litatiwa giza wakati wa kucha kwake,
jua litatiwa giza wakati wa kucha kwake, na mwezi utaacha nuru yake
na mwezi utaacha nuru yake usiangaze.
usiangaze. Nami nitaadhibu ulimwengu kwa sababu ya ubaya wake,
Nami nitaadhibu ulimwengu kwa sababu ya ubaya wake,
na wenye dhambi kwa sababu ya hatia yao.
na wenye dhambi kwa sababu ya hatia yao.
Nami nitaikomesha fahari yao wenye kiburi,
Nami nitakomesha fahari yao wenye kiburi,
nami nitayaangusha chini majivuno yao walio wakali.
nami nitayaangusha chini majivuno yao walio wakali.
Nitafanya wanadamu kuadimika kuliko dhahabu safi,
Nitawafanya wanadamu kuadimika kuliko dhahabu safi,
na watu kuliko dhahabu ya Ofiri.
na watu kuliko dhahabu ya Ofiri.
Kwa hiyo nitatetemesha mbingu, na dunia itatikiswa itoke katika mahali pake.
Nitatetemesha mbingu na dunia itatikiswa itoke mahali pake. Sasa hiyo siku inakuja.
Kwa sababu
Kama unadhani dunia ilitatetemeshwa, dunia haijatetemeshwa bado. Kwa hivyo siku inakuja, dunia itatetemeshwa iondoke mahali pake. Mbingu itakunjwa kama karatasi iondoke mahali pake. Nenda katika Ufunuo, Ufunuo 6:12, Ufunuo 6:12. Mbingu itaondoshwa, dunia itatikiswa itoke mahali pake. Jua halitatoa mwanga, wala mwezi hautatoa mwanga, wala nyota haitatoa mwanga wake. Na Mungu amesema ataadhibu wenye dhambi, ataadhibu wenye dhambi. Soma andiko.
inasema, nami nikaona alipofungua mihuri ya sita,
Nami nikaona alipoifungua muhuri wa sita,
palikuwa na tetemeko kuu la nchi,
kulikuwa na tetemeko kuu la nchi,
jua likawa jeusi kama gunia la singa,
jua likawa jeusi kama gunia la singa,
mwezi wote ukawa kama damu,
mwezi wote ukawa kama damu,
na nyota zikaanguka juu ya nchi
na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini
kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake
upukutishavyo mapoza yake
utikiswapo na upepo mwingi.
utikishapo na upepo mwingi.
Mbingu zikaondolewa kama ukurasa
Mbingu zikaondolewa kama kurasa ulivyokunjwa, na kila mlima
ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake.
na kisiwa vikahamishwa kutoka mahali pake.
Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima,
Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima,
wakiambia milima na miamba,
wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini
tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi
mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo.
na hasira ya mwana kondoo. Kwa maana siku iliyokuu ya hasira yao
Kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja.
imekuja.
Kwa hivyo hiyo siku inakuja, hiyo siku inakuja, watakaouawa na Mungu watakuwa ni wengi, wala si wachache. Niende Isaya 66, 66:16. Watakaouawa watakuwa ni wengi. Siku ya ghadhabu ya Mungu inakuja. Mlango wa rehema, mlango wa rehema sasa upo wazi kwa ajili ya watu walioko katika ulimwengu huu. Injili ihubiriwe, muingie ndani. Watu wakati wa Nuhu, Nuhu alijenga safina na ilipokamilika Nuhu akahubiri Injili, watu waingie ndani ya safina.
Lakini watu walimpuuza Nuhu, wakamwona Nuhu kana kwamba anacheza, wakamwona Nuhu amekosa kazi za kufanya. Nuhu anahubiria watu waingie ndani ya safina, lakini Nuhu akaonekana kana kwamba anacheza, amekosa kazi za kufanya, akapuuzia. Na kama leo sisi tunaweza kuwa tunaonekana kana kwamba tunacheza tu, au tumekosa kazi za kufanya, au tumekuja kutafuta pesa. Hatutafuti pesa katika injili ya Mungu. Injili ya Mungu sio sehemu ya kutafutia pesa. Injili ya Mungu ni kuwahubiria watu wamrudie Mungu wa pekee wa kweli na wamheshimu na kumfuata yeye. Lakini kwa sababu Mungu ni mwenye huruma, watu wamemwacha na anawahubiria watu ili wamrudie. Ule mlango wa rehema utakapofungwa, ili kusudi nawe uwe ndani. Maana kama usipoingia ndani, mlango ukifungwa hautapata nafasi ya kuingia, kwa sababu atakaofunga ni Mungu. Wakati wa Nuhu safina ilipokamilika, watu walipohubiriwa wakakosa kuingia, Mungu alifunga mlango wa safina. Wakati mvua iliponyesha na nchi ilipokuwa ikitoa maji, safina inaelea juu ya maji. Watu wakamwambia Nuhu, Nuhu, tufungulie safina ili tujiokoe tusije tukafa na gharika. Lakini Nuhu akamwambia, sio mimi nimefunga mlango, bali ni Mungu ndiye aliyefunga mlango wa safina. Kwa hivyo watu wakaangamia wote ulimwengu mzima, wakapona tu watu 8 ndani ya safina. Na sasa hivi Yesu anasema watakaookolewa watakuwa ni wachache, watakaouawa watakuwa wengi, maana njia ni pana inayokwenda kwenye upotevu na wanaoiendea ni wengi. Ile nyembamba watu hawawezi kuiendea kwa sababu hawawezi kuiona, na mlango wa rehema utakapofungwa huku nje itakuwa ni kilio na kusaga meno. Soma andiko.
Inasema, kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili
Kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili kwa moto na kwa upanga, ndiyo,
kwa moto na kwa upanga wake, nao watakaouawa na Bwana
nao watakaouawa na Bwana watakuwa kidogo.
watakuwa wengi wengi.
Kwa hivyo watakaouawa watakuwa ni wengi. Uisikie sauti ya Mungu utii, lakini usipoisikia sauti ya Mungu na usipotii utakwenda motoni. Ili ujiokoe nafsi yako usiende motoni, ni ufuate na kuisikia sauti ya Mungu. Nisaidie kitabu cha Mithali 1:20. Isaya, kitabu cha Mithali 1:20, kitabu cha Suleiman 1:20. Soma hapo. Watakaoona Bwana msisahau, watakuwa ni wengi, na mlango ni mpana unaokwenda kwenye upotevu, lakini ule mwembamba unaoenda uzimani, wanaoiona njia hiyo na kupita ni wachache. Maana leo anasa za dunia, leo shetani amewawekea watu wengi sana tamaa. Kuna watu wamewekewa maklabu, watu wamejawa na mastarehe za dunia, kula kula nyama, sijui kula vyakula ambavyo Mungu haruhusu. Watu wamewekewa kutafuta pesa, wakizania kwamba kupata pesa ni kubarikiwa na Mungu. Shetani alimuonyesha Yesu miliki zote za dunia na fahari yake, akamwambia Yesu, nitakupa vyote hivi kama ukianguka na kunisujudia. Au fahari za dunia. Kwa hivyo usije ukadhani ya kwamba eti kupata pesa ni umebarikiwa na Mungu. Mungu anasema kwanza utafute kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Lakini shetani amewafunga katika ulimwengu ambao watu wanakuwa bize kutafuta maisha kuliko kumtafuta Mungu. Wana kazi ya kuusumbukia mwili kuliko kuisumbukia roho. Afadhali uisumbukie roho, lakini usiusumbukie mwili. Wewe kuisumbukia mwili ukaiacha roho, basi yule anayekuua roho hutapona. Afadhali yule anayekuua mwili asiweze kuiua roho. Soma andiko.
Mithali 1 na mstari wa 20 inasema, hekima hupaza sauti yake katika njia kuu,
Mithali 1 mstari wa 20. Anasemaje? Hekima hupaza sauti yake katika njia kuu,
hutoa sauti yake katika viwanja,
hutoa sauti yake katika viwanja, hulia penye mikutano,
hulia penye mkutano mikubwa ya watu, mahali pa kuingilia
mahali pa kuingilia malango.
malango. Ndani ya mji hutamka maneno yake,
Ndani ya mji hutamka maneno yake.
enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga?
Enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga?
Na wenye dharau kupenda dharau yao?
Na wenye dharau Kupenda dharau zao
na wapumbavu kuchukia maarifa?
na wapumbavu kuchukia maarifa.
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu,
Mungu anasema geukeni kwa ajili ya maonyo yake.
tazameni nitamwagia
Anasema tazameni, atawamwagia roho yake na kuwajulisha maneno yake.
roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu, kwa kuwa nimeita nanyi mmekataa.
Anasema kwa kuwa anawaita nanyi mkakataa.
Nimeonyesha mkono wangu
Amenyoosha mkono wake asiangalie mtu,
asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu,
bali mmebadilisha shauri lake, wala mkutaka maonyo yake.
wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu,
Mungu anasema naye atacheka siku ya misiba yenu,
nitadhihaki hofu yenu ifikapo.
atadhihaki hofu yenu ifikapo,
Hofu yenu ifikapo kama tufani,
hofu yenu ifikapo kama tufani,
na msiba wenu ifikapo kama kisulisuli.
na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli.
Dhiki na taabu zitakapowafikia,
Dhiki na taabu zitakapowafikia,
ndipo watakaponiita, lakini sitaitika.
ndipo mtakapomwita Mungu, lakini hatoitika.
Watanitafuta kwa bidii,
Watamtafuta Mungu kwa bidii, wasimuone, kwa sababu sasa wanayachukia maarifa,
wasinione, kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana.
wala hawachagui kumcha Bwana.
Hawakubali mashauri yangu,
Hawakubali mashauri ya Bwana,
wakayadharau maonyo yangu yote.
wakadharau maonyo yote ya Mungu.
Kwa hiyo watakula matunda ya njia zao.
Kwa hivyo watakula matunda ya njia zao. Na watu hapa katika mji huu tunawaambia ya kwamba kama watadharau maneno ya Mungu, ujue wakati unaokuja wa mwisho, utakapokuja ule wakati, mtakula njia zenu za matunda yenu, kwa sababu wakati Mungu anaita, nyinyi hamwezi kuisikia sauti ya Mungu. Mmebadilisha shauri lake. Anapaza sauti yake katika viwanja, ananyosha mkono wake, lakini watu hawaangalii. Mlango wa rehema utakapofungwa, mlango wa rehema utakapofungwa, wewe ukiwa nje, wale watakapofungwa ukiwa nje, ujue ya kwamba wewe utaipata hasira ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, ukikutwa nje. Kwa hivyo waweza ukutwe ndani, ujiokoe nafsi yako, usije ukaangamia. Maana Mungu anasema kama ukimpenda Mungu, nisaidie Zaburi ya 95 mstari wake ni wa 7. Zaburi 95 mstari wake ni wa 7. Mungu ameweka njia mbili, njia moja tu ya kumwelekea yeye, na shetani ameweka njia moja tu kumwelekea yeye. Kwa hivyo kuna njia mbili. Ukikosa kuwa katika njia ya Mungu, ujue wewe upo kwenye njia ya shetani. Na ndio maana watu wanakuta neno la Mungu kwao linakuwa zito, hawezi kulielewa.
Ni mambo mapya haya.
Mungu anasema imani isipomuingia mtoto mdogo, ujue akikua haimuingii kamwe. Tutakuwa tunapiga tu makelele na kuondoka. Watakuwa wanapenda tu wale watu wakuambia toa sadaka ndio ubarikiwe, Ndio injili.
Ati ndio Injili. Yesu
Inasema wewe umerogwa na jirani yako, umerogwa na mama yako. Wanataka injili kama hizo watu, kutabiria wapandishwe vyeo, wafanikiwe katika biashara zao. Mungu hana injili hiyo. Injili kama hiyo ni injili ya matapeli, na watu kama hao wanatoka kwa yule mwovu. Injili ya kweli inapatikana ndani ya Biblia. Ukimhubiria mtu akimfuata Mungu hawezi kuwa mchawi, hawezi kusema nalogwa na mama yake, hawezi kusema eti utafanikiwa katika biashara. Mtu anatakiwa afanikiwe katika imani au upate uzima wa milele. Mungu anataka kuwatoa watu wake katika ulimwengu huu unaotawaliwa na shetani. Katika utawala huu anataka kuondoa hapa. Sasa wewe, Mungu akitaka kuondoa hapa, hawezi wewe kumfuata utake utajiri baada ya kutaka kupata ufalme. Yule tajiri alimfuata Yesu akamwambia, nifanye jambo gani nipate uzima wa milele? Mungu akamwambia zishike amri. Yule tajiri akamwambia, nimezishika tangu nikiwa mtoto, nimepungukiwa na neno gani ili nipate uzima wa milele? Mungu akamwambia yule tajiri, nenda kauze mali zako halafu wapatie maskini. Yule tajiri akakunja shingo na akaondoka. Yesu akasema itakuwa vigumu zaidi, itakuwa vigumu zaidi kwa tajiri kuingia katika uzima wa milele, na itakuwa vyepesi ngamia kupenya katika tundu la sindano. Kama ngamia atapenya kwenye tundu la sindano, Tajiri ataingia mbinguni. Lakini kama ngamia hatopenya kwenye tundu la sindano, tajiri kuingia mbinguni asahau, maana Mungu sio Mungu wa matajiri. Soma andiko.
Inasema, mcheni Bwana enyi jamaa za watu.
Anasemaje? Ehe, 95:7 Zaburi.
95:7 inasema, kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake
Ehe, kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mikono yake.
na kondoo za mkono wake. Ingelikuwa heri leo
Ingelikuwa heri leo,
msikie sauti yake,
ingekuwa heri leo watu wa hapa leo waisikie sauti ya Mungu.
msifanye migumu mioyo yenu
Msifanye migumu mioyo yenu kama vile kule Meriba
kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani.
siku ya Masa jangwani. Kwa hivyo Mungu anasema mnapoisikia sauti yake msifanye migumu mioyo yenu. Yesu anasema penye watakatifu. Hebu nisaidie, rudia pale Ufunuo 14:12. Rudia katika andiko hilo watu waone ya kwamba watakatifu ni watu wa aina gani, na wale ambao sio watakatifu ni watu wa shetani. Watu ambao sio watakatifu sio wa Mungu. Lakini Mungu anasema nina kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili. Kwa hivyo yule ambaye atasikia injili hii na kumwamini Kristo anabidi arudi awe katika kundi la watakatifu. Soma andiko.
Inasema, hapo ndipo penye subira ya watakatifu,
Hapo ndipo penye subira ya watakatifu,
hao wazishikao amri za Mungu
hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
na imani ya Yesu.
Kwa hivyo ukishika amri za Mungu wewe unakuwa kwenye watakatifu, na ukikosa kuzishika amri za Mungu, Waarabu wanasema finari jehanam halidina fihan abadan, utakwenda motoni. Yaani ukikosa kuzishika amri za Mungu, wakati atakaporudi utakwenda motoni au utakwenda katika uzima. Maana anasema yeyote anayeshika sheria zake na akajikwaa katika sheria moja, huyo amekosa juu ya yote. Uzishike amri za Mungu na kuzitii, na amri za Mungu hazipatikani katika kitabu cha katekisimu, hazipatikani nje ya Biblia, zinapatikana ndani ya Biblia, zile ambazo Mungu alimpatia Musa katika mlima wa Sinai ili azilete kwa wanadamu. Hizo ndio amri ambazo Mungu anasema uzishike, na sio amri ambazo zipo ndani ya katekisimu. Kwa hivyo ndugu zangu mlioko hapa, ukiwa una swali, ukiwa kuna mahali hujaelewa manabii wa uongo utawatambuaje? Hebu saidia Isaya 8:20. Manabii wa uongo unatakiwa watambue kwa namna hii tu moja ambayo imewekwa ndani ya Biblia. Ukitaka kumjua nabii wa uongo utamjua kwa njia hii moja tu iliyoko ndani ya Biblia. Jambo la kwanza ni kusoma Biblia, na jambo la pili ni hili hapa. Soma andiko.
Inasema, na waende kwa sheria na ushuhuda,
Kwa hivyo hawa manabii, ukimwona mtu anakuhubiria Injili, hata sisi tunapokuhubiria, chukua Biblia alafu utupime kama tunaenenda kwa sheria. Maana anasema waenende kwa sheria na ushuhuda. Ehe.
ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili,
Ikiwa hao hawasemi sawasawa na neno hili,
bila shaka kwao hapana asubuhi.
bila shaka kwao hapana asubuhi. Kwa hivyo ukimwona mtu anakuhubiria, chukua Biblia mpime, chukua Biblia mpime. Na ukiona hakupi nafasi ya wewe kumuuliza swali, huyo siye. Sisi tunakupa nafasi ya kuuliza swali pale mahali ambapo hujaelewa, unaweza ukaja hapa na ukauliza ukajibiwa. Pale mahali ambapo unaona ya kwamba tumefundisha kitu ambacho sicho, unaweza ukaja hapa ukasema hapa sipo sahihi, kwa mujibu wa andiko hili sio sahihi, lakini tuliyohubiri yanatoka katika maandiko matakatifu. Kwa hivyo wote mlioko hapa ninashukuru kwa sababu ya usikivu huu. Ninaomba tuendelee kwa sababu nimwachie mwalimu mwingine aendelee kufundisha, maana masomo ni mengi, masomo ni mengi, ni muda tu ambao unakuwa ni mchache, lakini kwa muda ambao tutahubiri hapa, basi tutahakikisha kwamba tunakwenda haraka Ili kusudi tumalize masomo haya na tuame tuende sehemu nyingine, maana injili hii inahitajika iende sehemu zote, sio eneo hili tu au sio ukanda huu, bali ni sehemu nyingine zote inahitajika injili hii iende. Kwa hiyo wewe ambaye upo, tunaendelea kukukaribisha uendelee kusikia, maana tuna mafundisho mengi na yote yanatoka katika maandiko matakatifu. Ukiwa na swali, ukiwa na mali hujaelewa, unakaribishwa uje. Manabii wa uongo, wachungaji wanawapoteza watu. Sheria za Mungu zimebadilishwa, watu wanaenda kwenye sheria ambazo sio sheria za Mungu, wanamwabudu shetani pasipo kujua. Ukitaka kujua watu wanamwabudu shetani, njoo uliza, utajibiwa. Ukitaka kujua amri za Mungu zimebadilishwa kwa namna gani, njoo uliza, utajibiwa. Ukitaka kujua manabii wa uongo, njoo uliza, utajibiwa. Ukitaka kujua lolote ile ambalo limetokea katika mafundisho, uje uulize na utajibiwa. Kwa hivyo hapo kwa sasa hapo sina la ziada. Ninamkaribisha mwalimu mwingine aendelee kuwafundisha watu, aendelee kutangaza, kuhubiri Injili, na kila ambaye anasikia apate kuelewa na kuamini. Kwa hivyo Mungu awabariki. Ukiwa na swali unakuja tu hapa, tupo, hatuondoki. Hakuna mhubiri ambaye anahubiri anakupa nafasi ya wewe kuuliza swali, lakini sisi tunakupa nafasi, njoo unauliza swali. Injili yetu haikupi sheria. Tunashukuru sana kwa kusikiliza, karibuni.